Sakata la kupewa Mo masaa 72 ni sakata ambalo linakuwa linazungumziwa sana. Vijana kama wale wanachama ambao wanaaminika ni ma influencer wenyewe wanajiita, wanatoa masaa 72 kwa boss, na kuna audience ambao wanawafuatilia na wanaangalia wale kama kioo chao cha jamii. Nadhani ni sahihi kufanya vitu kama vile.
Ile sio sahihi, sio sahihi kumpa bosi masaa 72 atoke, alafu una nguvu yote ya kusema bosi masaa 72 ang'oke. Ile wamefanya makosa, na jina lile wanaliita jina lile, silitaki hata kulisikia ile jina ile.
Muda.
Maofesi silipenda kusikia. Kwa sababu wale jamaa wale ndio wanatumika. Ndio wanatumika sisi Simba kuifanya kwa Simba ifanye vibaya. Sasa wanachama wale mimi waga kwangu siwapi kipaumbele kabisa. Siwapi kipaumbele kabisa sababu wanatumika sana. Simba na Simba ifanye vibaya, Simba kumsema tajiri. Tajiri yule ni mtu ambaye ametusaidia sana nchi. Tajiri yule ni tajiri aliyesababisha timu zicheze, timu hii inacheza timu nne. Sisi Simba tumefanya vizuri miaka 4 mfululizo. Tukapata pointi nyingi kwenye nchi hii. Tukaambia tupeleke timu nne. Simba anasababisha yale yote, anasababisha yote ni Mo. Lakini leo hii Mo mwambie atoke, masaa 72 atoke, unamkosea Mo. Kuna taratibu za klabu yetu unatakiwa uzifuate ili ujumbe uwafikie viongozi, sio ujumbe ufanye kama vile sio kitu kizuri.
Kwa naamini kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatumika na baadhi ya viongozi.
Wanatumika baadhi ya viongozi na upande mwingine, upande wa pili nao wanawatumia wale wale. Upande wa pili wanatumia wale wale, upande wa viongozi wetu pia wanatumia wale wale. Kwa hiyo
Pale kulikuwa na matabaka mawili, kulikuwa na watu wa Mo na watu wa Mangungu, lakini unataka kuniambia kwamba kulikuwa na watu wa Mo na ambao wamepewa pesa na watu wa Mangungu ambao wamepewa pesa.
Pale hakuna mtu wa Mo hata mmoja. Wale watu walikuwa wote wa Mangungu. Walikuwa wote wanamsema Mangungu vibaya. Wale watu naona pale siku ile hawamtaki Mangungu nini Mangungu. Siku ile Mangungu kama nao baada ya vita kutokea taifa ya matokeo yale 2-2, Mangungu kama nao upande wa pili kama nao kamsifieni Mangungu, sababu Mangungu wao upande wa pili wanafaidika naye ili Mangungu aendelee kubaki. Upande wa pili ukajikwamua.
Upande wa pili unamaanisha nini?
Upande wa pili si kwa Lumpo huko.
Wapi Young Africans?
Huko Chula huko.
Unataka kuniambia kwamba Young Africans wanahusika sana kwenye matokeo mabaya ya Simba?
Sana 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 sana. Na ndio maana hawajafuzu robo finali kwa sababu wako busy na Simba. Hasa kubishana na Simba na feli. Baada ya kuwa busy na timu yake akawa busy na Simba, Simba ndio maana nao wamefeli. Ndio wanahusika sana wale watu. Wao wangekuwa busy na timu yao, mambo yangeenda sawa, lakini wakawa busy na Simba. Ndio maana wao nao wamesimama. Kwa hiyo wanatumika Mangungu abaki, sababu wale Mangungu akibaki Simba ndio wanafaidika na Mangungu.
Kuna Mangungu ndo maana kwa katikati kulikuwa na mtu anaitwa jasusi. Unataka kuniambia kuna kati hapo kuna ujasusi kati yenu pale?
Jasusi mmoja wapo ni yeye.
Mangungu.
Mangungu ndio jasusi. Na timu yake nyingine ndio jasusi.
Kwa nini uamini hilo?
Mimi naamini kwa sababu ukimuuliza kiongozi wako anakujibu majibu sio mazuri, lazima utaamini. Kiongozi wako unamuuliza, mbona tuliahidiwa muda gari? Anakuambia mbona umevaa jezi feki? Baada ya kukamata jezi feki nilivyoinunua, nimenunua wapi? Unikamate, ni unipeleke, nikupeleke nilipoinunua, unanihoji tena. Hapo sio jibu sahihi.
Kwa pengine anaamini kwamba kama ukivaa jezi feki na au hauna jezi sio mwanachama na shabiki wa Simba.
Sio mwanachama shabiki wa Simba. Kumbe sio kweli. Kwa mwingine mwanachama Simba, mwingine hajui jezi hiyo inauzwa sehemu gani, hajui. Mwingine ana 45,000. Umeona? Mwingine anunua jezi mimi nazitangosha. Umeona? Nitangosha na kununua jezi ya ngosha. Alafu namjibu mtu kwamba umevaa jezi feki, je, gari itakujaje? Utakiwa umuulize jezi umenunua wapi, umpeleke kama kiongozi, umpeleke uliponunua, ukatengeze ile cheni ya watu walikuwa na jezi feki. Leo hii unamjibu mtu vile akujibu swali ile atende haki, sio vizuri.
Kuna sakata ambalo linaendelea la Elie Mpanzu kutofanya vizuri, kutokuwa na mechi nzuri katikati hapa, performance tulizoea kama wanasoka na pia kama shabiki wa Simba Sport Club na mwenyewe unajionea, ila mashabiki mmekuwa mumpi support. Tunajua Mpanzu amempoteza mwanae, kwa hiyo anapitia wakati mgumu sana. Mashabiki ambao wanamwataki Mpanzu unawaambia nini?
Mimi mashabiki wanamtaki Mpanzu kwanza Mpanzu wamheshimu, mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Ni changamoto ya kimchezaji tu inatokea, na sio peke yake. Wachezaji wengi duniani wanapitia changamoto kama ile, lakini watu kumsema vibaya Mpanzu kwa mechi chache tu hizi msimu huu sio kitu kizuri. Mpaka tumecheza mechi 8 kwenye ligi, tumecheza mechi ya kimataifa mechi 6. Leo kumsema mtu kama yeye anacheza vibaya sijui nini, mwache, mechi zinaendelea, ataperform na changamoto anazipita kama binadamu, ndio maana anacheza vile. Sasa nasikia kuna wachambuzi wengine wanamsema ile Mpanzu, anamsema mbona kuna watu wamefanya vibaya hapa hawajazungumziwa nini, kama upande mwingine huko Bakari ndo Mwamnyeto kafanya makosa mengi sana msimu huu, lakini hajasemwi. Kuna mtu Dube kafanya yani hafanyi vizuri, lakini
Pengine mashabiki wa Simba mnapaswa kujifunza kitu kwa mashabiki wa Young Africans.
Sisi hatuna shida wachezaji wetu.
Hatusema wachezaji wetu, wanasema na wachambuzi. Kama kuna mchambuzi sio anajiita Hans Rafael yule anamwandama sana Elie Mpanzu kibasa wake.
Na tuliona walikuwa na ugomvi na semaji katikati hapo, walikuwa na bishana bishana.
Semaji alimwambia ukweli kwamba wewe sio level zangu, mimi niko kwingine, usimharibie mwenzio mambo yake. Hiyo anaweza kulipwa na Elie Mpanzu, Hans Rafael. Umeona? Mtu analipwa mshahara milioni 20 na 20 na wewe unalipwa milioni 1, si milioni 1, alafu unamsema mtu vibaya kama hivyo. Ona kama anamuona hivyo akachukua nafasi ile. Lakini sio vizuri kumsema mchezaji kanzi, kashamsema Chamuka Labu. Hawa wamejaa Mbagala, wamejaa sehemu gani hapo kibao Chamuka Labu. Leo hii tena anahamia kwa Elie Mpanzu. Kama atakamshawishi upande mwingine kaagizwa kiurahisi, sawa, yule ni mchezaji, kama akitaka ende Yanga, ende Yanga. Tubaki na timu yetu.
Pengine unaamini kwamba kwa 100% kwamba yeye anatumika na upande wa pili?
Yani huyo jamaa kwa sababu sijamuona akimzungumzia Bakari ndo Mwamnyeto, sasa kumzungumzia Prince Dube, sasa kumzungumzia akimzungumzia Musa Balakonte, sasa kumzungumzia mchezaji yoyote wa Yanga, zaidi ya kumzungumzia wachezaji wa Simba tu. Ndio wachezaji wake anawasema. Sasa mtu anakuambia ana mapenzi na Yanga, mtu anafanya kazi Simba na mapenzi na Yanga wapi na wapi? Kwa hiyo mwenzako anamharibia hivi acheze vizuri. Je, kesho anachukua viongozi wakamwambia kumbe bwana kuna timu inakushawishi na anacheza vibaya. Mchama wewe mwenzako kazi yake. Kwa hiyo mchambuzi alivyosema vile sio vizuri. Na mara mimi hata msikilizaji mambo yake. Nishamkataa na mtu alikuwa anamchambuzi namkubali sana.
Ulikuwa unamkubali sana.
Mchambuzi namkubali sana lakini nishamkataa sasa.
Kwa kitu ambacho kimepelekea kumkataa Hans Rafael ni kutokana na kuwasema wachezaji wa Simba.
Nishamkataa kwa sababu sio kuwasema tu, waseme wote. Yaani upande mwingine fai basi sema, sema. Yeye anasema upande wa wachezaji wa Simba tu. Mimi Hans Rafael nimemkataa. Hata sasa simfuatie mambo, simfuatilii tena, nimeacha. Nimeachana naye.
Mmetoka klabu bingwa mmekuja kupambania ligi. Unadhani ligi itakuwa na ugumu kiasi gani ukilinganisha na performance za baadhi ya timu nyingi sana za nchi yetu, lakini pia performance ya Simba Sport Club?
Tumerudi kwenye ligi yetu, tunajipanga kwenye ligi yetu na uhakika mwaka huu kombe tunachukua. Tuna mashindano mawili. Tunashindana, kuna kombe la FA, tuna ligi yote. Naamini kwa timu yangu, naamini kombe tunachukua. Tunachukua makombe, tunachukua yote makombe. Kwa timu yangu.
Steve Barker afanye kitu gani na kwenye kikosi ili muweze kuondokana na yale makosa madogo madogo ambayo yanajitokeza kila siku?
Steve Barker bana, bonge langu la kocha, lakini sasa muda mwingine mimi namuonea huruma kwa sababu hata sisi mchezaji wetu upande wa kulia waga mwangu namwangusha sana. Sababu kama kapteni wetu hayuko, yani muda mwingine anachoka sababu kafanya kazi kubwa sana miaka mingi sana, anachoka. Sasa badala wake hana wa kumsaidia. Duchu yupo, lakini Duchu bado hamfikii yule mtu. Duchu hamfikii, inabidi tuone na yule yule, lakini upande wa kulia unamwangusha kocha wetu. Yeye anaamini kwamba yeye kashaona, tutafanyia kazi hilo swala, hakuna shida, tutaperform vizuri, tumetafanya vizuri.
Unaamini kumpima mchezaji kwa mechi 3 au 4 kwenye kiwango ni sahihi kwamba mchezaji ni mzuri anatufaa, mchezaji hatufai?
Mchezaji mechi mbili tatu unamjua tu kama ni mzuri. Mchezaji hata mechi moja mimi namjua kama huyu ni mtu. Mimi mechi moja sio mbili, mechi moja tu namkataa hapo hapo au nimkubali hapo hapo.
Kwa mara ya kwanza anaingia Debora Fernandes Mavambo, mechi yake ya kwanza. Wewe ulimtafsiri mchezaji wa aina gani?
Mimi yule alicheza ile mechi ya Simba Day, aliperform sana sana sana. Lakini kuna mtu nikamwambia huyu mchezaji kaperform sana. Hii mechi ya leo kwanza haina pressure, ni sikukuu yetu sisi. Tuangalie mechi zijazo, lakini bado mimi sijamuona kama ni mchezaji ambaye atakuja kuperform. Na ni kweli nilichomwambia mtu mpaka leo ananiambia. Nikamwambia hii mechi ya leo haina pressure. Nimekuwa tumwangalie mechi nyingine zijazo, na kweli kilichofuata ndio hicho tukiona kwa Mavambo. Lakini mechi aliperform sana sana na alifunga goli mechi hiyo.
Kiwango cha Libasse Gueye mechi mbili na amefunga magoli mawili na ameibuka kuwa MVP wa mchezo. Pengine inatosha kumzungumza kwamba ni mchezaji ambaye ataipeleka Simba nchi ya ahadi.
Ni mchezaji mzuri sana sana kwa sababu nishamwangalia mpaka alivyokuja kwa mashindano ya hapa kwetu hapa Chani. Nishamwangalia, ni mchezaji mzuri sana sana. Na Simba imefanya vizuri sana kumwacha yule mchezaji machachari kwenda kumchukua yule. Safi sana, mfanya yani bonge la mchezaji. Kwa sababu kuna mchezaji machachari tukamchukua yule, watu wakaambia huyu machachari tu. Wala hata tufaa. Tukachukua ile basi aguya tusaidia sana huyu mtu. Tukamwacha mchezaji machachari tukaachana naye yule pale. Tukamchukua machachari yule tumefeli kwa sababu machachari mpaka leo hii hana goli. Hana hata tuzo ya mchezaji bora ya mechi hana.
Machachari unamzungumzia nani sasa?
Kuna mchezaji wanamuita si ndio nadhani ndio huyo huyo anaitwa Okello.
Nani, Okello? Yule Mganda.
Sina uhakika kabisa, lakini najua kama Okello.
Lakini ndio mlimuhitaji sana ni Okello nyinyi. Leo nasema kwamba hana performance, lakini performance unaionaje?
Na kwetu hatujakataa, tumemhitaji kweli, lakini mtu alitushauri kwamba huyu ni machachari tu.
Lakini ana
Hamna kitu, ni machachari. Yaani kuna machachari na mchezaji.
Mkikutana Simba na Yanga, kati ya Okello na Pacome Zouzoua, nani mchezaji ambaye mnamuogopa sana?
Bora kabaki na mzee ule Pacome. Bora baki na mzee. Pacome anaweza. Anaweza, yaani hiyo haina uficho. Anaweza jamaa. Hata akiwa na mpira unajua kama mpira upo sehemu sahihi. Anaweza jamaa.
Kuna Na baadhi ya watu mashabiki wa Simba wanaamini kwamba Pacome akija Simba hawezi kuanza kikosi cha kwanza. Nataka niambie wewe kama mwanasoka, Pacome akiingia Msimbazi pale anaanza?
Hiyo sasa ni upande wa mwalimu. Anaweza akaja mwalimu akamwambia akae benchi. Hiyo ni upande wa mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mwalimu anaweza akaja akamwambia kaa benchi.
Kwa mtazamo wako wewe
Kwa mtazamo kama ni mwalimu, mimi namwanzisha.
unamwanzisha?
Ila kwa beka mwenyewe akaja akamuona huyu bwana ngoja azee benchi. Mwalimu ndiye anayepanga.
Kwa wewe akija Simba hapo unavyoona anaweza akaanza kutokana na Simba yetu.
Kama mimi ndio bek, ndio mwalimu, akija mimi namwanzisha. Namwanzisha sababu najua ni mzoefu ligi anajua vizuri tu. Namwanzisha mimi kama ni mwalimu.
Kuna siku ambayo umekaa ukafikiria sana ukasema da, natamani siku moja uongozi wetu uwe kama uongozi wa Young Africans.
Sijawahi kusema kitu kama hicho. Sijawahi. Kwa sababu uongozi wangu mimi nauamini, sijawahi. Sijawahi hata kusema, hata sifikiri hata kitu kama hicho. Sasa mimi nimwache mtu kama Magoli, nimwache mtu kama Mo, nimwache mtu kama
Kama Ngungu.
Mangungu mwache kidogo. Mwache kama Magoli, Magoli si mtu wa siku nyingi. Mangungu, nimwache mtu kama Mo, nimwache kiongozi wangu kama Mkwabi, nimwache yani watu wale wale.
Lakini engineer anafanya vizuri au uone?
Engineer anafanya vizuri, sio yeye. Sio yeye anafanya vizuri. Kuna watu hapo nyuma yake, sio yeye anafanya vizuri. Hiyo ni kama chawa watu watangulia mbele basi. Yeye sio yeye anafanya vizuri. Kuna watu hapo nyuma yake.
Sasa mpaka CAF wamemuona, mbona hao viongozi wenu hawajaonekana na CAF?
Na kafu kwenye ule mwenyekiti wa vilabu. Wote sisi tulikataa, sisi tunakwenda kuambiwa tuende. Tulikataa sisi wenyewe.
Wewe unaamini hilo?
Naamini hicho kitu. Naamini hicho kitu kabisa kabisa, sababu Simba ndio watumia barua kwanza, ndio wa kwanza. Simba wenyewe wakakataa kwamba haina faida hiyo kwa mwenyekiti, haina faida. Ndio maana kwani inakuwa na faida ungekuwa vilabu sababu vingi kibao vyenye nguvu. Mbona ameenda atachaguliwa akateuliwa tu?
Pengine yeye ameonekana anafanya kazi sana ndio maana
Hapana. Watu wameona haina faida, kazi yote na faida yote. Una vilabu vina nguvu. Hiyo asingepata hata yule. Yule kateuliwa tu kwamba kaa wewe hapa nafasi, watu wamekataa.
pengine kwa nafasi yake unaiona kwamba itapelekea Young Africans kufanya vizuri kwa sababu atawachukua wachezaji wengi wazuri kutokana na nafasi yake, kwa unaona huko wanavyotembea tembea nini.
Hiyo ni bahati tu hiyo kuchukua. Usajili ni kamari. Usajili ni kamari, unaweza ukachukua mchezaji anaweza afu akija asiweze. Usajili ni kamari.
Kuna wachezaji ambao wamekuja Young Africans wana performance nzuri sana, ukimzungumzia kama Depo amekuwa na performance nzuri na amekuwa akifunga. Pengine mchezaji yule unamzungumziaje kuwa na mchezaji wa aina kama ya Depo?
Sasa kwa nini tuzungumzie wachezaji wangu wa Simba? Maana kama nipeleka huko tena. Naweza tuzungumzie wachezaji wangu.
Mimi nataka nipime mkikutana naye pengine unafikiri ni mchezaji wa kuchunga kiasi gani?
Sasa una Ensambu yuko pale, Lushani atapita wapi yule? Lushani yuko pale atapitaje wapi? Hawezi kupita pale. Hawezi kupita Lushani, hawezi kupita yule.
Lakini mlifunga goli moja mkiwa na Rushine De Reuck.
Tulifungwa goli moja, lakini sio kusema mambo mengi ile goli ushindi uliofungwa, sio kusema mambo mengi. Matokeo yashatokea basi. Sio kusema ulifungwa, sio kusema. Ila matokeo yale tushapokea, tumefunga ile goli moja fresh.
Tarehe 1 ya Simba na Yanga na ndio inatarajiwa sana na watu wengi wanaamini kwamba kila mtu anaamini timu yake. Mashabiki wa Simba wakiamini uwezo wa wachezaji wao, lakini pia mashabiki wa Young Africans wanaamini uwezo wa wachezaji wao. Nataka nisikie unanili wako, mtazamo wako. Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani na pia muingie kwa tahadhari gani?
Mchezo ni mgumu, ni mgumu kwa sababu mchezo ni dabi, ile ni dabi, lakini naamini mchezo hata leo mimi kwangu naona ni mbali. Ilikuwa ni hata kesho kutwa tu. Ilikuwa hata kesho kutwa, yani naona kama mbali. Ila game ni ngumu. Game ni ngumu kwa sababu wale wanakuja kwa wajiamini kwamba sisi hawa tunawafunga. Sisi tunaingia na pressure kwamba hii tusifungwe tena. Umeona? Ila na uhakika mechi hiyo wale hawatatoka.
Wale kitu gani ambacho kinakupa imani na
Hawatatoka na watalaumiana wenyewe. Wale hawatatoka, wale watakuja kulaumiana wenyewe. Wale watakuja kulaumiana wenyewe. Watakuja kulaumiana wenyewe, tumekosea wapi? Na naomba Mungu kama ikitiki, twende kule kule tukaonyeshe kwamba tuwafunge hapa waliposema wanapaweza.
Lakini wao wanaamini kwamba safari hii wanakugonga mara ya 7 na wanatamani kupiga mara 10 mfululizo. Wewe unawaambiaje watu ambao wanaamini hivi?
Mimi siamini hicho kitu. Siamini hicho kitu, ni mchezo kwa sababu washasema nipiga mara 7, mara 6 mfululizo. Mimi nishawapiga miaka 7. Sio yaani miaka 7 au mara 7, mimi miaka 7.
Lakini mfululizo
Mimi miaka 7 hajawahi kupata ushindi. Wao mfululizo mara 6, unaona tofauti miaka 7. Hasa miaka 7 jiulize kuna mechi ngapi ngapi ya miaka 7.
kwa niambie kwenye ile miaka 7 mechi ambayo mkutana nazo zote mlikuwa mnagonga.
Wanagonga wakitoka wakikurupuka sare.
Lakini hiyo mwagonga hizo mechi unazozungumza.
Tulishawafunga wakikurupuka napata sare. Wakikurupuka napata sare.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wa Simba na Yanga kwenda kwa kusupport klabu yao? Maana uliona mchezo ambao mmecheza na Stade Malien mlikuwa wachache sana. Unawaambia nini mashabiki kusupport timu yao?
Mashabiki nawaomba mashabiki wasikate tamaa na timu yetu, tuende tukasupport timu yetu, tujae. Tiketi tukate mapema, tiketi mapema ili jamaa wasiwahi, tukajae sisi. Mimi hata sasa hivi muda wote nikate tiketi, nikate tiketi yangu. Tujae uwanja hapa, tukijaa tushajaza uwanja.
Basi na naomba Mungu tupate majibu tu kwanza kule mechi inachezwa hapa au kule. Tupate majibu fast ili tujue kama tutafanyaje.
Ikitokea mwapeleke Guantanamo Bay, pengine unatamani muende na tahadhari ya aina gani?
Hakuna kitu kama hicho kule. Kule kule tunakupenda sisi bwana.
Maana unasema Guantanamo Bay hatoki mtu.
Tunakutaka kule sasa. Siku hiyo tunakutaka sisi. Kama Taifa wakilizia huko huko twende. Taifa wakilizia wenyewe sababu wao wanasema ni mechi yao biashara. Wakilizia wakiwapokea maombi yao twende kule kule. Huko twende.
Mkawaonesha kazi.
Huko huko. Alafu ndio watakuja kulaumiana. Kwa nini mmewaleta huku hawa?
Wewe unaamini Guantanamo mtatoka?
Wale huwa watalumiana wenyewe. Tukienda kucheza kule kule tu. Kule kule kwa Mkapa. Kwa nini mmewaleta huku? Watalumiana wenyewe. Sisi kule tunaenda kule kule. Yaani wakubaliwe tu ombi lao. Wasababishie. Tunaenda kule kule.
Shukrani sana.
Asante sana.